Mkurugenzi ambaye pia ni kiongozi wa bendi maarufu ya muziki wa dansi nchini Extra Bongo, Ali Choki, hivi sasa amedhihirisha kuwa ana uwezo wa kuwateka mashabiki wa ladha tofauti ya muziki kwa kuchanganya muziki wa hip hop na bongo flava, ambapo big story ya mjini ni kwamba nyota huyo amefanya utambulisho wa kwanza kabisa kwa kuachia vichupa viwili kupitia E-Newz ndani ya Tinga Kali kwa Vijana. Choki almaarufu kama Mzee wa Farasi ameambia E-Newz kuwa amefanya collab na rapper Chidi Benz katika kichupa kipya kabisa cha kabisa jina la Rudi, na pia kutoa kichupa cha pili alichopiga collab na msanii Sinach kiitwacho Nisamehe. Mtazamaji wa E-Newz, Ali Choki mwenyewe amesema kwa sababu hasa wa kufanya mchanganyiko huu wa muziki wa dance pamoja na hip hop na bongo flava ni kwamba yeye Choki ni mwanaharakati mkubwa wa muziki wa hip hop na bongo flava, na amefanya hivi ili kujizolea wapenzi na mashabiki Afrika Mashariki ili kuleta ladha tofauti ya muziki. E-Newz inakupa vionjo vya vichupa hivi viwili vipya kabisa ambavyo vimeipuliwa kutoka studio na kutinga kwa mara ya kwanza ndani ya E-Newz, na tunaanza na kichupa chake Ali Choki alichomshirikisha rapper Chidi Benz kiitwacho Rudi.
Nakuita nyumbani, njoo chumbani, njoo tukae pamoja kama zamani. Mimi na wewe, you and me kitandani. You rolling, rolling na smoke yani. I'm sorry, sorry, my love, John Kone, Kone, my love, John Pone, Pone, my love. Siwezi penzi lako nikikosa my love, I'm sorry, sorry, my love, John Kone, Kone, my love, John Pone.
Baada ya kionjo hicho, tucheki kichupa cha pili ambacho Choki amemshirikisha Sinach katika wimbo wa Nisamehe.
Nimekosa penzi wangu, niko chini ya miguu yako. Nimekosa penzi wangu, ni shetani tu amenipitia.
Maziwa inaganda wakati kwa duka bei inapanda. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli matapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea, nishajua hawatujali.
Wanatengeneza barabara eti watupe usafiri bora. Kesi nyingine kuhusiana na kifo cha Michael Jackson ambayo ina madai mazito kutoka kwa mama wa nyota huyu dhidi ya mapromota wa show aliyokuwa akijiandaa nao kabla ya kifo chake, AEG Live tayari imeshafunguliwa na inatarajiwa kuendeshwa kwa siku 90. Safari hii kesi inatarajiwa kuangalia kwa undani kabisa maisha ya Michael pamoja na dakika za mwisho za maisha yake, ambapo aliyekuwa daktari wa Michael, Conrad Murray, anayetumikia kifungo sasa kwa kifo cha star huyo, anatarajiwa kuchangia ushahidi wake tena. Watu wengine maarufu ambao wanatarajiwa kuchangia ushahidi wao katika kesi hii ni pamoja na Diana Ross, Spike Lee, vivyo kuna Quincy Jones pamoja na watoto wa Michael Jackson. Tayari wanasheria kutoka AEG Live wamekwishaanza kujitetea kwa msanii huyu alipoteza maisha yake kutokana na kuwa na tatizo la utegemezi wa dawa kupita kiasi, kitu ambacho alikifanya kwa siri. Ah, Popstar bado ushapumzika huko, watu wanaongea sana. Anyway, rest in peace my brother Michael.
Hello East African. This is Kidum all the way from Burundi. You are watching E-Newz on East Africa Television. Achia hapo hapo. Nakuomba please ubaki nami. Woo.
Yeah, unaangalia East Africa Radio, it's me Dominic Nyalifa DOMNICNYLFA kama kabas na kama katika Hala 5 yetu, Hala 5, yes, me Dominic. Kuna dogo hapa anasema shikamoo kaka Nyalifa, mimi nasema marhaba. Naitwa Saleh Ali Nyembo wa Nyombo Vituka Lumo, namsalimia mamangu mzazi dada Mariam, babu Nyembo pamoja na kakaangu mpendwa Mabala Nyembo. Ujumbe tuwapende wazazi wetu daima. EATV hala, thank you bana, huko Buguruni mko fresh, huko Yombo anawafagilia. Kuna shikaji wawili hapo anasema mambo vipi East Africa, ni Robson na Mohamed kutoka Kibaha Pwani, tunapa Hans Paul Riziki Rosie, Shangazi na wote wanaotufahamu. EATV juu, cheza Nyalifa wewe utadeki bahari na mvua hizi. Kuna baadhi mwingine sasa, burudani ni sehemu ya maisha. Ni mimi Mr. Godfrey Cosmos Mvile nikiwa Mzumbe Morogoro. Morogoro tena kama kwa Chiwaso. Mlamu. Haya, anasema high fives wafikie wanangu Jovita, Juanita, Jonathan pamoja na mama yao Catherine Clarist Urio, wote wakiwa Kongwa Dodoma. Nawatakia siku njema wote East Africa na kati. Thank you very much brother. Wasalimie sana Dodoma kuna Morogoro. Kuna brother mwingine anasema aitwa Ramadhani kutoka Messi Zanzibar na Pai, wote wanaonijua hala. Thank you my brother Kozenji, wasalimie. Kuna washikaji wawili hapa wanakula upepo wa bahari hapo. Angalieni washikaji, kuna papa hilo ndani humo linakuja. Anasema it's me Dula Azaram with my brother Ahmad Dubai from TIM Twala. Hola, burudani ni sehemu ya maisha kama kawaida. Basi katika video ala 5 yetu, don't forget me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa. Nitakuzima z na usionekane tena, lakini kwenye EATV utashine.
Yeah, what's up? It's your boy here, Damson John, nikiwa na mwanangu nini?
Van Cloud
Van Club na mwanangu Pido, tunacheki E-Newz Hala baby.
E News